Yeah.
Ungeniambia kama ni hichi.
Yeah, nimekuitia uongee na mama.
Yaani umenipotezea muda wangu, nije niongee na huyu mama.
Na Mama Happy. Mama Happy, kwa jina lako kamili kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Angel.
Angel.
Yes.
Okay. Jamani, mama hapa alinitafuta kwa ajili ya mwanae. Yaani mimi nilikuwa nipo kwenye harakati zangu kama mnavyojua. Mama akanitafuta kwamba yeye na mwanae hawajaongea na miaka 4. Just imagine hajaongea na mwanae miaka 4. So alichokuwa nakiomba kutoka kwangu ni mimi kumtafuta mwanae, alafu then niwakutanishe wazungumze pamoja. Mama, kwanza kabla ya yote nataka kujua tatizo lilikuwa ni nini?
Mimi nilikuwa na babake Happy. Baada ya kuachana na babake Happy, nikawa nimepata mwanaume mwingine.
Yeah.
Nilipopata yule mwanaume mwingine, kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu akanijalia, nikabahatika kupata watoto naye. Kwa hiyo badala ya kupata watoto na huyo mwanaume mwingine, mapenzi yangu na muda wangu ukawa uko Bennett sana na wale watoto wengine. Nikawa nimesusa, yani nikawa kama nimemtenga Happy.
Maana yake Happy wakati uko na yule mwanaume mwingine ulikuwa umzingatii kabisa.
Yes. Yani nilikuwa sipati muda wa kuwa na Happy, kuongea naye, kucheza naye, kumshauri, yani kama mama ule muda nilikuwa naukosa.
Oh, obviously wewe na Happy hiyo miaka 4 Happy ameondoka nyumbani akiwa na miaka mingapi?
Happy ameondoka nyumbani akiwa na miaka kama 13, 14 hivi.
Ah, mbona ulikuwa ni mdogo sana.
Ndio hivyo niliwahi kuzaa.
Oh, okay. So kitu kikubwa kilichosababisha mpaka Happy akafanya maamuzi ya kwamba yeye na wewe msiwe mnaongea, na wewe umejaribu kumtafuta haswa?
Mimi nimejaribu kumtafuta kwa marafiki zake, kwa ndugu zangu, lakini pia wao wamekuwa wakidai kwamba Happy hawezi kuonana na mimi kutokana na mimi nilimtenga. Yaani sikuwa nimeutenga muda wangu kwa ajili yake. Baada ya kupata watoto nikawa yeye nimemtenga kama mama. Kwa hiyo yeye kama mtoto alikuwa amejisikia vibaya sana.
Okay, so kwa sababu nikiangalia hiyo miaka 13 ni miaka midogo sana.
Umeona?
Kuhusu shule Happy ilikuwa inakuwaje? Maana yake Happy amesoma, hajasoma, yani nashindwa kuelewa hapo panakuwa pagumu.
Kwa kipindi hicho ambacho yupo na mimi alikuwa anasoma. Kwa hiyo sijajua kwa sasa hivi, na ndio maana roho inaniuma kiasi kwamba natamani kuonana na mwanangu ili nimuombe hata msamaha mtoto wangu.
Usilie kwanza mama. Sawa. Usilie. Mi obviously nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Usilie mama, sawa. Kila kitu kitakuwa sawa. Usilie. Mimi nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kumtafuta Happy. Nimetumia almost 3 weeks toka umenipatia namba yake, nimewasiliana naye. Sasa nilichokifanya, sijamwambia kama leo hapa atakuja. Usilie mama wangu, sawa. Usilie, jitahidi. Sijamwambia kama leo hapa atakuja kukutana na wewe. Umeelewa? So mimi kama mtoto wa kiume nimejitahidi kuongea naye mimi kadri ya uwezo wangu kuonana naye hapa. Umeelewa? So na yeye anavyojua anakutana hapa, hajui kama anakutana na wewe, lakini so hivyo tutamsurprise kuonana na wewe. Sawa.
Kiukweli nashukuru sana.
Ya, na akifika hapa nitakachokiomba kutoka kwako ni kitu kimoja. Just mwambie kitu ambacho kiko moyoni mwako sasa hivi. Mimi naamini mtoto kwa mama, mtoto lazima amuelewe mama yake.
Yaani mimi nitajitahidi, nitatumia ule umama wangu kuongea na mtoto wangu, naamini atanielewa.
So mama yangu, akati yeye anaondoka mlikuwa mnakaa wapi?
Sisi tulikuwa tunaishi Gongo la Mboto.
Mlikuwa mnaishi Gongo la Mboto.
Ndio.
Kwa alivyoondoka ukupata taarifa alipoelekea?
Sijapata.
Kabisa. Okay, wait. Naona ananipigia hapa. Yes, yes, hello Happy.
Halo, safi, habari?
Salama, salama. Umefika?
Nimeshafika hapo kwenye duka ulioniambia. Mbona sikuoni?
Ah, hebu ngoja basi nije nikuangalie. Mimi nishakuona, umeniona? Oh, hey.
Eh.
Hey, mambo.
Oh, habari.
Uko poa?
Poa.
Twende tukae kwa hapo ndio nikufanyie hicho interview. Yeah. Come over here. Wow. Hey. Mbona umesimama?
Ndio hicho ulichoniitia? Si ungeniambia kama ni hichi.
Yeah. Yeah, nimekuitia uongee na mama.
Yaani umenipotezea muda wangu, nije niongee na huyu mama.
Nimekuitia uongee na mama yako, sio na wewe mama.
Bro, unajua umenipotezea muda nikifanya mambo mangapi?
Na nakuomba nisikilize basi mimi. Sawa. Happy.
Sikia, sikia, sikia. I just want, nataka mama ameniomba mimi nikukutanishe naye ili aongee na wewe. Just nakuomba umsikilize mama. Mimi nakuomba.
Nitafanya kwa vile wewe umeomba.
Yeah, nakuomba. Okay. Just sit, kaa tu hapo. Sijali, kaa hapo mama. Kaa hapa. Just want to sit here. Hey guys, as you see, tuko hapa. Niko na Happy, niko na mama Happy. I just, mamangu usilie, everything will gonna be okay, okay? Kila kitu kitakuwa sawa. Usilie mama, usilie. Naomba uongee na Happy just please. Kwa sababu ni huu ndo muda aliokubali kuongea na wewe. Usilie, jikaze, ongea naye.
Happy mwanangu, naomba unisamehe mamako. Najua nimekukosea na kuahidi sitorudia tena. Ni vitu vingi mwanangu umevipitia ukiwa mbali na mimi. Ni muda sasa wa wewe kuwa karibu na mimi mamako. Mwanangu, najua kuna vitu vingi umevikosa kama mtoto kwa mama. Naomba unisamehe, roho yangu inaniuma, tumbo. Wewe ni mtoto wangu Happy. Naomba unisamehe mamako. Nisamehe sana mama. Nimeamua kuutenga tena muda wangu kwa ajili yako mwanangu. Yale yaliyopita achana nayo. Tusirudi nyuma mama. Hebu tuanze upya mimi na wewe kama mtu na mama yake. Nisamehe mwanangu, nakupenda.
Obvious, najua Happy utakuwa umemsikia mama na kitu anachokiongea mimi naona kabisa kinatoka kutoka moyoni, kwa sababu mama kulia sio kitu kidogo.
Hivi bro, unajua mama kanifanyia nini? Au kanifanyia mangapi? Yaani leo ndo anajua kama mimi ni mwanae. Leo ndo anajua uchungu wa mtoto. Kwani kipindi chote hicho alikuwa anafikiria nini?
Mimi sijataka kufuatilia sana story, lakini mama toka mimi naongea naye Happy. Happy niangalie, nakuomba niangalie. Mimi nimeongea na mama, nilikuwa najua kabisa mama ana shida ya kuonana na wewe. Nimefanya kadri ya uwezo wangu, mimi nimekubali hata kudhalilika ili mradi wewe uonane na mama, uongee naye, kwa sababu mama mpaka analia hivi kwa maana ameomba msamaha kweli. Kwani kuna mtu atakusamehe, si unamsamehe mtu Happy?
Hivi unaelewa kwa nini na wewe unachoongea?
Ya, mimi naelewa ya.
Sikiliza nikwambie bro, sawa? Huu muda kwanza ule ulionipotezea ningefanya mambo mengi. Sio kuja kukaa hapa na huyu mama eti niongee naye nimsamehe. Leo ananiita mwanae.
Huyu si ni mama yako au ngoja nikuulize swali moja, naomba unijibu hili swali. Huyu ni nani kwako?
Sijui hata ni nani.
Wewe hujui ni nani?
Sijui. Kwa sababu alishanikaa na sio leo. Nikaamua kumove on na maisha yangu. Sasa hivi tunatafutana nini?
Mimi naomba, mama ameongea, amesema anaomba msamaha kwamba huwezi kumsamehe mama yako Happy.
Nisamehe mwanangu, najua nimekukosea. Tena sio kidogo mama, nimekukosea vikubwa, nimekukosea pa kutosha. Napiga magoti mwanangu, nisamehe mamangu, bado nakuhitaji. Usinifanyie hivyo mama, wewe ndo chango langu la kwanza mimi naitwa mama ni wewe. Nisamehe mwanangu, nisamehe
Happy. Like serious, mama analia hivyo.
Sasa mama, kwa nini ukaamua kunifanyia vile sasa?
mwanangu. Shetani nilipitiwa, nisamehe, usinirudishe nyuma. Najua nimekukosea sana, hupaswi kuongea. Nisamehe mwanangu.
Sasa mkilia wote that's... Mama nakuomba ukae kwanza, kaa. Kaa. Happy. Just toa neno moja kwa mama. Ita make sense. Toa neno moja kwa mama.
Mama.